Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi inaitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha. Kama hauja subscribe channel yetu, tunakuomba subscribe, gusa kitufe ambacho kina alama nyekundu pia na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuwa umesubscribe na kuweza kupata makala mbalimbali pamoja na simulizi mbalimbali ambazo zinaendelea katika chaneli hii. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Karibu sasa katika sehemu ya 6 ya simulizi hii. Bwana usijali. Hivi kwa nini Loveness hutaki kunielewa lakini? Kwani kati yangu mimi na wewe ni nani atakayekuwa mke wa mwenzi?
Ninajua ni wewe, ninafahamu, lakini sasa kufanya mapenzi hivi hivi hamna, haiwezekani. Wewe sikiliza kwanza, naomba unisikilize. Nenda kwanza nyumbani, sasa hivi usiku ushaingia. Tarudi siku nyingine ambapo tunaweza hata tukafanya, lakini kwa leo hamna. Naomba unielewe.
Yaani kwa kuondoka hivi hivi Loveness. Yaani siwezi nikakuelewa hata kidogo. Kwa sababu yani inavyoonekana wewe hunipendi kabisa.
Kweli kweli nimpe. Nikimpa kama niko kwenye siku zangu za kubeba mimba itakuwaje?
We Loveness. Loveness.
Abe.
Mbona kama vile una mawazo mazito ambayo mimi siyaelewi. Kwa hiyo mimi kusema tu hivyo tayari ndio umekuwa na mawazo mazito kiasi hicho. Mpe Rama, hatakuchezea katika maisha yako, ujue umepata mwanaume sahihi. Mimi ndo nakwambia.
Sasa sikiliza kipenzi changu, takuja siku nyingine nitakupa, sawa? Naomba unielewe. Sasa hivi kwanza niko nachelewa, alafu nyumbani wazazi wangu ni wakali, hauwajui tu wewe. Lakini hata leo hii nikikupeleka we unaweza ukasema kweli hiki ambacho nasema Loveness ni cha ukweli. Niachie tu niondoke, takuja siku nyingine, sawa mami? Eti mami, baby.
Hapana, siwezi nikakuacha hivi hivi, lazima unipe.
Kwa hiyo nataka na kunibaka au? Nimeanza kuwa na wasiwasi. Unataka kunibaka au?
Aha, sasa wewe umejifanya kwamba umenikatalia. Haya, nakuomba toka humu ndani, toka humu ndani na usinijue kuanzia leo. Haya, naomba uondoke, naomba utoke nje.
Nenda.
Leo hii aliyekuwa ananipenda na amesema ananipenda, kumkatalia tu ndo imekuwa hivi. Mungu, itakuwaje hapa jamani? Nisaidie, kama kweli huyu ni wa kwangu, basi nitampata, na mawazo nayo mengi kweli yanayomhusu yeye. Sijui nifanye nini Mungu wangu.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo akiwa amefukuzwa mle ndani na Ramadhan, aliamua kuchukua vyombo vyake moja kwa moja na kuanza kuondoka. Na wakati anaondoka ni sekunde chache tu ambazo zilitimia kama dakika 2, wazazi wake na Bwana Ramadhani wakawa wamefika, lakini Loveness ameshaondoka. Baada ya kuwa ameondoka, alifika nyumbani na hatimaye akakuta Happiness yuko anaosha vyombo. Aliingiza ndani vile vyombo vyake, magunia ambayo wanaenda kuchimbia viazi, na hatimaye akaenda ndani akachukua mboga ambazo ni dagaa, na hatimaye akaanza kupika. Alivyokuwa akipika, Sara alipigiwa simu na rafiki yake na mume wake ambaye alikuwa anaitwa Mustafa. Mustafa alimpigia simu Sarafina na kuanza kumwambia, "Alo shemeji, samahani sana kwa hiki ambacho utakachoweza kukisikia, lakini ninakuomba uweze kujikaza. Kwa hiyo mume wako alienda, kumbe alibambikizwa. Kuna mtu alijifanya kwamba eti anauza nyumba, kumbe ile nyumba ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ya mtu fulani hivi. Sasa huyo tajiri huyo baada ya kuja akagundua kwamba huyo ndo ambaye aliyemuuzia, yani aliyemuuzia huyo aliyepanunua pale kwa tajiri. Kumbe yule aliyokuwa anauza palikuwa sio pa kwake. Sasa umeona, kwa hiyo amewagombanisha. Sasa yule tajiri alichokifanya, amembamiza mume wako risasi. Kwa hiyo mpaka sasa damu zipo zimetapakaa chini, ila nimeshamchukua tukiwa pamoja na wenzangu tukampeleka hospitali, lakini sidhani kama atapona." Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Sarafina alianguka chini hapo hapo kwenye hilo genge la kuuza mkaa. Simu ikaangukia kama huko, ikachomoka betri, ikadondoka kabisa, ikabilingita zaidi ya mara 7. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 6 ya Mapenzi ni Furaha na Karaha imeishia hapa. Kama unapendezwa na simulizi zetu, tunakuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata maoni yako. Mpaka sehemu inayofuata ya simulizi hii, ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.